Ndani ya Young African, kwanza sio mchezaji ambaye atakuja na kuanza kupata shida ya kuweza kukopa mazingira, kwa sababu ameishi Tanzania zaidi ya misimu miwili, anaijua hali ya hewa ya Tanzania, ameshazoea aina ya vyakula vya Tanzania, lakini pia game style ya Yanga, play style ya Yanga anaifahamu vizuri, mifumo ya Yanga anaifahamu vizuri, lakini pia benchi la ufundi la Young African licha ya mabadiliko yaliyofanyika, lakini teammate yake ambao wachezaji alicheza nao kuanzia msimu anakuja na wengine ambao walimkuta kwa asilimia kubwa bado wapo ndani ya kikosi cha Young African. Kwa hiyo kuja kutengeneza combination kwake inakuwa ni jambo rahisi mno. Na pia ukiangalia kwa sasa hivi Young African kiuchezaji, kwenye game management wanakosa brain ya Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo
Bana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo. Tuko hapa tunapunga upepo mzuri kweli kweli, lakini tuna kupatia wewe pia taarifa nzuri kweli kweli nyakati hizi. Mimi niko naye hapa ndugu yangu wa damu kweli kweli Steven Mapunda Garincha, utakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi bwana, hatimaye Young Africans wanakwenda kuisimamisha tena Tanzania na kuishtua kidogo Afrika, kuitetemesha dunia. Usajili wa nani huyo? Basi ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality bwana ni kampuni bora kweli kweli ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Yani bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Kwa nini uteseke, ulale na mabeseni pamoja na masufuria, usubiri inyeshe ili ukinge panapovuja, wakati Bati Quality ipo tena, ipo kwa ajili yako. Fika kiwandani sasa ili uenjoy. Bei zimekufa, bei zimeshushwa, kila kitu kimepanda bei kulingana na mafuta, usafiri na vitu vingine, lakini sisi bei yetu ni ndogo sana, shilingi 22,000 tu unapata bati nzuri original, rangi unachagua wewe, ya migongo midogo na migongo mipana, usafiri bure, misumari bure. Sisi tumeamua, tunaitwa tupatupa kupata kuna Mungu. Piga simu nambari 0715 18 66 72, ni 0715 18 66 72. Steven Mapunda Garincha, uko vizuri?
Niko vizuri ndugu yangu.
Bwana, mimi namshukuru Mungu niko vyema kweli kweli, lakini kubwa zaidi hapa ni Stefan Kiaziz ndiye ambaye amenifanya tukutane mapema hii tuzungumze, lakini taarifa za uhakika, chuma kinarejea. Hizi ni taarifa za uhakika. Nafikiri bila shida wala shaka yoyote unafahamu uimara wangu kwenye masuala mazima ya tetesi.
Ya, katika hilo mimi sina mashaka kabisa kwa sababu tuliwahi kuwazungumzia wachezaji wengi kweli kweli na tunakuwa mbele ya muda sana, na mara nyingi kinakuja kutokea ni kweli inakuja kuonekana kwamba wanakwenda kwenye timu ambazo sisi tunasema kwamba deal done.
Very sure. Very sure.
Ukiangalia tuliwazungumzia watu kadha wa kadha wamekuja. Ukiangalia hata issue ya kina Libasse Gueye, wakina Ansetura kuja Simba, ni sisi tulikuwa wa kwanza kusema.
Yes.
Lakini pia ukiangalia issue ya kina Dumbia, ya kina Barakonte, kipindi cha vuguvugu la usajili, sisi ndio ambao tulikuwa wa kwanza kusema, naye akaja kutokea.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo tukisema kitu basi kinakuja. Na hata ukiangalia usajili wa dirisha dogo wakina Laulinda Aurelio Depu, kuna mzungumza wakina Alan Okello, hao wote yani sisi tulisema, alafu baadaye akaja kuwa kweli.
Yeah, kina Alan Okello Starboy.
Kwa hiyo kwa taarifa hii iliyopo ya Stephane Aziz Ki, hii ni taarifa ya ukweli kabisa. Kwa sababu kwa sasa hivi current team aliyopo ni Al Ittihad ya pale nchini Libya. Alijiunga Januari 2026 akiwa anatumikia huko, lakini inaonekana kwamba hayafurahii maisha ya Libya na anahitaji kurejea nyumbani kwa ajili ya kuja kufocus na kuweza kurudisha karia yake. Kila mmoja anatambua kwamba Stephane Aziz Ki tangu atoke ASEC Mimosas akiwa MVP anakuja Tanzania, anacheza msimu wa kwanza, msimu wa pili naye anakuwa MVP pia, na anapata nafasi ya kudumu wa kuitwa kikosi cha taifa cha Burkina Faso na kuweza kuwa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo Atakumbuka alama nyingi akiwa ndani ya Young African kwenye karia yake, kwenye kuitumikia timu yake ya taifa, lakini pia na club. Lakini pia utaona kwamba mafanikio makubwa ambayo alikuwa ameyapata ndani ya Young African ni ya aina tofauti sana na yale ambayo aliyapata akiwa ASEC Mimosas. Tunatambua kwamba ni yeye ambaye aliwavusha kutoka hatua ya awali kwenda hatua ya makundi kule Club Africain nchini Tunisia.
Yes.
Alifunga goli pekee na kuweza kuipeleka hatua inayofuata ya makundi. Lakini pia ni yeye ndiye ambaye alivusha Young Africa kufika hadi hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia ni yeye ndiye ambaye aliipeleka Young African robo fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika, wanakwenda kutolewa na Mamelodi, na yeye ndiye alifunga goli ambalo lilikuwa limeleta utata mkubwa sana. Ni goli halali, lakini marefali walilikataa goli lile na kuinyima Yanga nafasi ya kwenda hatua inayofuata dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni aina ya mchezaji ambaye ametengeneza rekodi kubwa sana ndani ya Young African. Msimu mmoja anakwenda kuwa top scorer, anakwenda kuwa MVP wa nchi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kwa namna gani ameweza kutengeneza doti nyingi sana ambazo zimekuwa na manufaa ndani ya Young African. Lakini kikubwa zaidi, maisha binafsi pia amenufaika sana akiwa Young African, na ameweza kupata hadi mke katika ardhi ya Tanzania. Hamisa Mobetto, mwanamitindo ambaye amekuwa na profile kubwa sana katika bara la Afrika na Tanzania. Unamzungumzia ambassador ambaye anakuwa barozi wa mambo mengi sana. Yeye ameweza kumuoa kabisa na amekuwa shemeji kwa Tanzania. Kwa hiyo anaporudi Tanzania anajisikia kwamba yuko nyumbani. Kwa hiyo kwa viashiria hivi imekuwa ni dili kuwa nyepesi sana kurudi ndani ya Young African. Lakini pia kwenye meza ya mazungumzo ambayo wamekaa kati ya Young African na management ya Stephane Aziz Ki, mazungumzo yao yanaenda vizuri mno, na dau lake ambalo la kuweza kumrejesha ndani ya Young African limekuwa nono zaidi, na ikionekana kwamba kule Libya pia kuna nchi, kuna baadhi ya timu ambazo zimekuwa zikiwa zinahitaji pia huduma yake mbali ya Al Ittihad ambayo anaitumikia, lakini pia Al Nassr pia na wenyewe pia wanaonyesha jitihada za kumuhitaji, lakini pia anahitajika pia na Ahli Tripoli aliyokuwa anachezea Mabululu, naye pia wanamuhitaji. Kwa hiyo kumekuwa na upinzani mkubwa wa kuweza kumchukua Stephane Aziz Ki, lakini mapenzi yake pamoja na faida ambayo anakwenda kuipata ndani ya Young African, ana opt kuja Young African kuliko kwenda timu nyingine yoyote ile.
Okay. Yes.
Kwa hiyo muda wowote na wakati wowote Young African watatoka hewani na kwenda kumtangaza Stephane Aziz Ki ndani ya viunga vya Dar es Salaam Young African.
Bana, hizo ndizo taarifa ambazo tuko nazo nyakati hizi, na unapaswa pia kuzichukua na kuzitilia mkazo mkubwa kweli kweli, kama sio msisitizo. Hatujawahi kubahatisha wala kukosea. Hizi ni tetesi. Tetesi ni makubaliano ya pande zaidi ya moja. Tafsiri yake kuna pande tatu: management ya mchezaji, lakini team A pamoja na team B kufanya makubaliano ya jambo kutimia. Sasa taarifa za uhakika pia zinaeleza ya kwamba Stephane Aziz Ki mwenyewe ndio ameonyesha nia ya kutaka kurejea kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa nini? Ni kwa sababu tu kule hana furaha. Nyakati nyingine wako uwanjani, mabomu yanalindima kwenye uwanja. Sasa taarifa za uhakika ni kwamba klabu ya Young Africans imejaribu kutuma ofa yake ya kwanza kwa ajili ya kuhakikisha wanavunja mkataba wa mchezaji huyo, na taarifa zinaeleza kwamba ofa hiyo ni zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Ikumbukwe Stephane Aziz alisajiliwa na hiyo timu zaidi ya shilingi bilioni 1 pia za Kitanzania. Kwa hiyo tunasubiri kuona mambo atakavyokwenda kuwa, lakini mchezaji yuko radhi kurejea, lakini hofu kubwa ya wananchi, je, akija pale ufalme wa Mwamba Allan Okello Starboy utaendelea kuwepo? Lakini hofu nyingine, je, kiwango chake kitaendelea kuwa bora vile vile, na Young Africans bado inamhitaji mchezaji kama Stephane Aziz? Mapunda Steven Garincha.
Hiyo ni yes kubwa zaidi ambayo bila kupinga, bila kupepesa macho ni kwamba ni kweli wanahitaji huduma yake. Na ukiangalia Stephane Aziz Ki, faida kubwa ambayo anakuwa nayo ndani ya Young African, kwanza sio mchezaji ambaye atakuja na kuanza kupata shida ya kuweza kukopa mazingira, kwa sababu ameishi Tanzania zaidi ya misimu miwili, anaijua hali ya hewa Tanzania, ameshazoea aina ya vyakula vya Tanzania, lakini pia Game style ya Yanga, play style ya Yanga anaifahamu vizuri, mifumo ya Yanga anaifahamu vizuri, lakini pia benchi la ufundi la Young African licha ya mabadiliko yaliyofanyika, lakini teammate yake ambao wachezaji alicheza nao kuanzia msimu anakuja na wengine ambao walimkuta kwa asilimia kubwa bado wapo ndani ya kikosi cha Young African. Kwa hiyo kuja kutengeneza combination kwake inakuwa ni jambo rahisi mno. Na pia ukiangalia kwa sasa hivi Young African kiuchezaji, kwenye game management wanakosa brain ya Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kama Aziz Ki atakuwa amejiunga ndani ya Young African, maana yake watakuwa wamekwenda kuongeza kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Na hii sio kwa mara ya kwanza mchezaji kuondoka timu na kurejea tena. Hiyo ni vitu ambavyo huwa vinafanyika hata katika nchi zilizoendelea. Tunamshuhudia Cristiano Ronaldo anaondoka Manchester United, lakini baadaye anarejea tena ndani ya Manchester United na kwingineko kwingi tu ambao wachezaji wakubwa wanaondoka katika timu zao ambazo wanazipenda na baadaye wanarejea tena. Na Stephane Aziz Ki, kama utakumbuka, hata namna ya kujiunga ndani ya Dar es Salaam Young African alishawishiwa na Engineer Hersi. Sasa kwa taarifa njema kwa upande wa Young African, bado Engineer Hersi yupo katika nafasi yake ile ile na ushawishi ule ule ambao alikuwa ameutumia, manake ameongeza zaidi ushawishi, na Stephane Aziz Ki ameona kwamba kuna future akiwa ndani ya Young African kuliko akienda sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo kwa minajili hiyo Stephane Aziz Ki anakuwa green and yellow, na ni swala la muda tu kuweza kumtangaza, lakini pia itakumbukwa kwamba Stephane Aziz Ki ana rekodi ambayo ameiweka kubwa zaidi katika wachezaji wakubwa waliopita ndani ya Tanzania, na ana rekodi ya kushinda katika big match za Tanzania, lakini pia big match za kimataifa. Ndiye mchezaji ambaye amezifunga timu kwa asilimia 60. Hakuna timu ambayo ameiacha bila kuifunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko poa kweli kweli, na kila mmoja anatamani kuwa naye katika kikosi chake, Bwana Cisco.
Bana, mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni hatari, na hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kuchakata hili jambo la Stefan Ki Aziz, mwamba kweli kweli huyo. Lakini taarifa za uhakika chuma kina chakatwa hili kiweze kurejea kwenye ardhi ya Tanzania na kukipiga pale mitaa ya Twiga na Jangwani ni swala la muda. Lakini je, wananchi watachagua nani kuwa star wao kati ya Stefan Ki Aziz pamoja na Allan Okello? Nani atateka ufalme? Unasema wote wana nafasi kubwa, lakini lazima mmoja awe mfalme, lazima mmoja aimbwe. Kuna nyakati kulikuwa pale na kina Mayele, kina Kiaziz, lakini wote wakuimbwa, akaimbwa Mayele. Lakini sasa kuna nyakati pia Mayele akaondoka, wakabaki pale kina Pacome, wakabaki kina Stefan Kiaziz, hawakuimbwa wote, akaimbwa Kiaziz. Kuna nyakati pia Aziz alivyoondoka, wakabaki kina Mudathiri, kina Pacome, hawakuimbwa wote, akaimbwa nani? Pacome Peodoh Zouzoua. Lakini sasa yuko Allan Okello Starboy, kipenzi cha wananchi, kijana mdogo balobalo, mambo mengi, akili kubwa, alafu chuma kinarejea. Stefan Kiaziz, nani anastahili kuimbwa? We bwana, hiyo ni hatari kweli kweli, weka mbali na watoto. Niseme tu tusubiri kuona mambo yatakuwaje. Mimi naitwa Cisco, lakini nguvu kubwa tunapewa na Bati Quality. Ili upate bati zako kwa haraka zaidi, piga simu nambari 0715 1866 72, 0715 1866 72. Bati Quality, tunajali afya yako, ubora wa nyumba yako ndio fahari yetu. Kwa heri.